Hujambo ndugu mpenzi katika Bwana, na karibu tena katika kutafuta ukweli wa Biblia. Leo ni siku nyingine Mungu amekubali tuunganike katika kanisa hili letu la Milimani linalopatikana katika bonde la Ufa, eneo la Kajiado huku Kitengela. Kwa hivyo karibu tunaposafiri pamoja tukachimbe chimbe na kuchambua tuweze kuona Mungu amekusudia nini katika maandiko haya. Basi kabla tuweze kuzama katika uchambuzi huu, namkaribisha Mwalimu Shaban atufungulie kwa ombi. Karibu mwalimu.
Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu umetembea nasi wiki nzima, umeweza kuwa pamoja nasi na kutuonyesha yaliyo makuu. Umetuepushia mengi na hasa janga hili la korona linapokuwa likienea kila sehemu. Tunakushukuru kwa sababu tumefika katika jumba hili tukiwa na afya kulingana na mwongozo wako. Hii leo Mungu wetu, tunakwenda kuwa vigezo pamoja na vyombo maalum ambavyo umevitenga kuweza kuzungumzia neno lako. Tunakualika uwe mwelekezi wetu. Mtazamaji mahali popote alipo, ambapo atakapokuwa akijumuika nasi, Mungu wetu, pia tunamweka mikono mwako, muongoze. Kaa pamoja nasi, utuelekeze vile unavyopenda, katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Asante. Aliyetufungulia kipindi hiki kwa ombi si mwingine bali ni Mwalimu Shaban Jeremy, na mwalika aweze kukusalimu.
Na kusalimu mtazamaji mahali popote ulipo, karibu kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia siku ya leo.
Asante. Leo pamoja nasi tumejumuika na mwalimu mzee haswa wa kanisa Shadrack Bor. Mwalimu, karibu.
Asante. Hamjambo washiriki mahali kokote, ningependa kuwakaribisha tuweze kujumuika pamoja tunapoenda kuchambua Biblia. Karibuni.
Asante. Langu jina ni mwelekezi Kanari Zakari, karibu sana. Katika robo hii tumekuwa tukijifundisha walimu kuhusu namna ya kufasiri maandiko, na kipindi kilichopita tulielekeza dhamira zetu kwenye vyanzo mbalimbali vya kujenga imani yetu katika maisha. Tukagundua kwamba ndio kuna tamaduni, kuna mantiki, kuna uzoefu na mambo kama hayo.
Kuna uzoefu.
Mwisho kabisa tukaona kuna Biblia.
Naam.
Sasa leo tutazidi kutia msasa katika masuala haya ya kibibilia, tuweze kuona kwa maandiko pekee, yaani kwa lugha nyingine tunasema Sola Scriptura, ili tuweze kuona je, tunaweza kuiamini Biblia peke yake au kuna mengine ambayo tunaweza kuiamini zaidi ya Biblia. Na katika hali ya kwanza katika ulimwengu wa kiroho, na leo hii tuna makundi mengi tu ya waumini. Makundi haya wapo watu wanaojiita Waprotestanti, wapo Wakristo, wapo Waislamu, wapo Wabudhi na watu kama hao. Lakini sasa leo ningependa tu tuweze katika utangulizi tuweze kujiuliza swali. Ni nini hiki ambacho kinajenga imani za Wakristo wengi? Mwalimu Shaban.
Nashukuru sana.
Mm.
Kile ambacho kinachojenga imani ya Wakristo hasa ni neno la Mungu, yaani Sola Scriptura katika lugha ya Kiswahili, yaani fungu kwa fungu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unapokuwa ukisoma fungu baada ya fungu, linakufafanulia maana halisi ya Mungu ni nani, pasipo kuchanganya na imani nyingine ama utamaduni mwingine.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Tunasoma katika fungu kuu inasema kuwa maana neno la Mungu.
Mm. Hapo tunakuja mwalimu.
Nashukuru.
Langu tu bado ni swali. Katika zama za zamani tulikuwepo na Waprotestanti. Nini kilichotofautisha Waprotestanti na Rumi, kanisa lililokuwa la Rumi?
Kile ambacho nashukuru sana kwa swali.
Eh.
Kile ambacho kiliweza kutofautisha kati ya Warumi na Waprotestanti.
Mm. Mhm.
Warumi walileta utamaduni ukawa ndio kigezo pamoja na msingi wao katika imani ya Kikristo kulingana na imani yao.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini Waprotestanti wakaja wakasema Biblia fungu kwa fungu ndilo, fungu kwa fungu ndilo, yani ndio kigezo maalum hasa kinachowezesha kuweza kuwa na imani na misingi katika mafundisho kulingana na imani yao Na kanuni.
Aha. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Asante Mwalimu Jeremy. Mwalimu Shadrack, zamani Waprotestanti kabla wajitoe ilikuwa ni kanisa moja.
Naam.
Nini hiki kilisababisha wakaanza kugawanyika ili wakawa na Waprotestanti na wakawa ni kanisa la Rumi la Kikatoliki inavyosemeka hapa?
Vile tunavyojua katika historia, wale ambao wamesoma mambo ya Reformation katika century 15th century, tunakumbuka kulikuwa mara ya kwanza Wakatoliki ama kanisa la Katoliki lilikuja likachanganya, vile mwalimu amesema, mambo ya Biblia na mambo ya kitamaduni, na ikafikia mahali mpaka mambo ya Biblia ikaanza kufunikwa kabisa na ikawa imekatazwa, tamaduni zikainuliwa, na ndipo ilifikia mahali Mungu akaweza kuinua wale ambao tulikuwa tunaita the Reformists, na Reformation ikaweza kutokea kubwa, wakaanza kuelewa Biblia vile ilivyokuwa, wakasoma.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Na. Mhm. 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 Utamaduni ukainuliwa. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na tunakumbuka mmoja ambaye aliongoza mambo ya Reformation alikuwa Martin Luther, na akaweza kuinua Biblia baada ya kugundua kuwa neno la Mungu lilikuwa limefunikwa, na ndipo Waprotestanti wakaanza kutokea wakianza kuinua Biblia peke yake, na wakaanza kuachana na mila zile ambazo zilikuwa zimeingishwa katika Biblia.
Mhm. Martin Luther. Mm. Mhm. Mm. Asante. Kando na tamaduni, Wanaprotestanti walizingatia maandiko. Sasa katika tafuta tafuta zetu tunagundua kwamba ukisoma Waebrania 4:12, hiyo ndio iliyokuwa sababu kuu ya Waprotestanti kuinua maandiko. Mwalimu Jeremy, twende.
Nasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Kwa hiyo tupe habari dakika moja.
Neno hili Waprotestanti walipolisoma wakaona limewapenya ndani yao, wakajikuta kuwa walikuwa wameotea, yaani walikuwa mbali na ukweli wa Mungu, walikuwa ndani ya tamaduni ambazo hazingeweza kuwapeleka kokote.
Eh. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Yaani neno hili lilipopenya likagawa nafsi na roho, mwili na roho, wakajua kweli mwili ulikuwa unaongozwa na nini?
Mhm. Mhm.
Na utamaduni.
Mm.
Basi wakasema kuwa hili neno lazima liongoze roho zetu, tujue ukweli, kwa ukweli ndio huu, kuwa neno la Mungu ndilo mwangaza wa kipekee wa kutuokoa.
Mhm. Kwa hiyo tunajifundisha kwamba Mwalimu Shadrack, Biblia tu ndiyo inayotuongoza katika masuala ya imani.
Amina.
Mambo ya tamaduni tukiyaweka kando, bila shaka Biblia itakuwa ni mwelekezi wetu kama tutakavyokuwa tunaangalia. Ni kweli tunaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza hadi 6. Tunaangazia maandiko kama kanuni inayotawala. Kanuni ambayo inatujenga siku baada ya nyingine. Lakini Paulo pale anasema katika aya ya kwanza anasema, na mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hivyo kumbe siri hizi za Mungu sisi ndio tulio mawakili. Najua kuna watu wanaosoma Biblia, ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 28 pale anasema kuna mambo magumu ya siri ni ya Mungu, yaliyofunguliwa ni ya faida yetu na
Ni ya Mungu
Na watoto wetu.
watoto wetu. Kwa hivyo alafu anakuambia pale sisi ni watumishi na tumewekwa kwamba ni mawakili wa siri ya za Mungu.
za Mungu.
Kwa hivyo tuna ule uwezo wa kufafanua haya maandiko tukagundua siri ya Mungu ni nini. Najua tutakapokuwa tunaendelea tutajua siri ya Mungu ni Yesu Kristo ambaye ndiye wokovu wetu.
Naam.
Sasa Paulo hapa akifika aya ya 6 anapeana mwelekeo fulani. Mwalimu bora, twende.
Katika aya ya 6 ningependa tusome kwa Kiswahili.
Yes. Soma
Labda mwalimu tusome.
Mwalimu Shada.
Anasema, basi ndugu, mambo
Yes.
Mm.
hayo nimeyafanya kwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutopita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, kwa hivyo unaona pale Paulo anaandika na anasema nimeandika hayo mambo.
Mhm. Mhm.
Mahali ambapo ningependa tuweke kusisitiza sana ni kuwa ili mtu yeyote asiweze kupita.
Mm. Mhm.
Kwa
Naam.
Mhm.
hivyo kama Wakristo Yafaa tuweze kuongozwa na maandiko, kwa sababu maandiko ndiyo itaweza kutupatia ile tunaita boundaries, na mtu yeyote asije akaongeza akaenda zaidi ya maandiko, kwa sababu tunajua katika hizi siri za Mungu mara nyingi watu huja na mambo wanasema wameweza kufunuliwa, na inaweza leta mambo ya kuweza kuchanganyikiwa kabisa.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Kwa hivyo yafaa tunapofikia mahali ambapo the scriptures, mambo ya Biblia imesema, tusipite pale, yafaa tusimame pale.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na ndipo inanikumbusha katika Revelation, hiyo ni Ufunuo wa Yohana.
Mm. Ufunuo wa Yohana. Mm.
Ufunuo wa Yohana inasema mtu asiweze kuongeza ama kuondoa.
Wala kupunguza. Mhm.
Kwa hivyo kama wanadamu yafaa tuweze kuongozwa na Biblia peke yake.
Mhm. Asante. Sasa Mwalimu Jeremy, ukiangalia kwamba kama nilivyotangulia kusema vile vyanzo vingine vya maisha, uzoefu, kuna mantiki ya kibinadamu, mapokeo, vyote ni vitiifu kuja kwa Biblia, si ni kweli eh?
Naam. Naam. Biblia. Naam.
Na vinapokuwa vitiifu kwa Biblia, tunaambiwa kwamba tuna mamlaka ya kulinda maandiko kama kanisa, ili maandiko yawe na mamlaka ya kuliongoza kanisa siku zote. Kiwango cha ufasiri wake kutokea nje ya Biblia itakuwa ni hatari. Mwalimu, tupe habari. Je, ni kweli tutazidisha tu Biblia na haya mengine tutaangalia pembeni?
Ndio, haya mambo yapo pale, lakini mwandishi ametuambia vipengele hivi vyote ndio viko sawa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwanza kusoma akiolojia, inasoma juu ya historia ya Biblia, unaona sayansi ni muhimu ndio, lakini msingi hasa uwe ni Biblia.
Mhm. Historia. Ni muhimu. Mm. Mm.
Haya maneno yaweze kulenga nini Biblia?
Mhm.
Hata wanasayansi wanapokuwa wakizungumza kuchambua wala kugundua vitu vingi, mara nyingi vinaanguka kwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Kwa Biblia.
Mhm.
Kwa hivyo tuseme mwongozo wetu, vyanzo hivi vyote, vipengele vyote, ingawa vinatuzunguka, lakini viweze kulenga nini?
Mm.
Neno la Mungu liwe linatutawala.
Mm.
Yaani mwandishi anaposema maandiko kama kanuni inayotawala, anamaanisha kuwa iwe ndio ya mwisho kuweza kutufanyia maamuzi katika maisha yetu tunayoishi na maisha tunayotarajia kuwa nayo siku zijazo.
Mm. Mhm. Mhm. Asante.
Kwa hivyo mwalimu, yamaanisha kuwa tukifikia mahali ambapo haya maandiko ama vitabu zingine ambayo zinatusaidia kupata nuru zimeweza ku contradict ama ku conflict, yafaa Biblia iweze kuchukua
Aha. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Kipaumbele.
Kipaumbele.
yes, correct.
Asante. Ni kweli mambo haya yote ni muhimu, historia, akiolojia na hata vile vile nyenzo. Biblia imetumia nyenzo si haba eh.
Naam.
Nataka tu tuweze kuona fungu ambalo linatumia nyenzo za kumsaidia mtu aweze kuielewa na zaidi. Ukiangalia hasa Yesu anapofundisha kuhusu mpanzi, anatoa tu nyenzo kuhusu mkulima ambaye ni mpanzi, anaondoka kwenda shambani mwake na mbegu hizi zinaanguka njiani. Yaani Yesu anatumia mazingira ambayo yalikuwa ni wazi ili kwamba watu waweze kuielewa.
Wazi. Naam.
Sasa hapa tunaambiwa kwamba fungu la maandiko linapewa kipaumbele kuelewa. Tusizingatie sana kwamba ilikuwa ni mpanzi na mbegu ikaachia pale. Biblia bado inaelezea zaidi mpanzi alikuwa nani, mbegu zilikuwa namna gani na zilianguka sehemu gani. Kwa hivyo tunachosisitiza kabisa tunapoitenda kanuni ya Sola Scriptura ni kwamba kukiibuka kutokubaliana kama alivyosema mwalimu kokote kule, basi Biblia iwe ndiyo mamlaka ya kipekee ya kuamua.
Mwamuzi kabisa.
Haya mambo mazuri tunayoyapata. Sasa mwalimu bora, bado niko kwako, ili Biblia iwe ni mwamuzi wa maisha ya kila siku tunayoyapitia.
Yes.
Tunaposoma kitabu kile cha kinaitwa kitabu hiki Acts, Matendo ya Mitume 17 aya ya 10 na 11, tunapata kuna makundi mawili ya watu ambao walikuwa ni waumini, ndio wanasoma Biblia, lakini wametofautishwa.
Matendo ya Mitume.
Hebu tupe habari kwa kiasi tu
Kwa hivyo
Wacha nisome kwanza.
kwa
okay,
Ndio.
haraka.
asante.
Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndiyo yalivyo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo pale tunapata Paulo na Sila walipokuwa wanaenda wakihubiri katika miji tofauti tofauti, tunaona walifikia mahali ambapo walipata upinzani mkali sana, ikiwemo hata Thesalonike.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hapa tunaelezwa kuwa waliweza kutoka usiku wakapelekwa pale mahali panaitwa Berea, wakakutana wa Berea.
Mm. Berea.
Lakini jambo ambalo linafurahisha ni kuwa walipoenda sinagogi kufundisha, Wayahudi wenyewe waliweza kuyasikiza yale maneno ya Mungu, na walipoenda nyumbani wakaanza kuchambua neno kwa neno ili waweze kujua ama kupambanua kama ilikuwa ni
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ni kweli.
ukweli. Kwa hivyo wameitwa, walikuwa watu wangwana.
Mhm.
Kwa hivyo mtu muungwana ni yule ambaye anachukua neno la Mungu, anapekua, anaweza kuchambua neno kwa neno, na hivyo ndivyo yafaa sisi kama Wakristo tuenende.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Asante.
Asante Mwalimu Jeremy.
Naam.
Ni muhimu gani ulioko tunapolichambua neno la Mungu kila siku ili tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu kulingana na aya tuliisoma?
Kile ambacho kinatufanya tunanufaika, tunakuwa kiroho.
Mm. Mhm.
Unapokuwa ukijifunza neno la Mungu siku baada ya siku, linakuonyesha unakopita kwa njia ya kweli na njia ya uongo.
Mm. Mm. Mhm.
Unapambanua, unakuwa na ule uwezo pamoja na ujuzi wa kujua karakta ama tabia ya Mungu ni nini.
Mm. Mhm.
Maana utajua uwezo wa kutambua dhambi.
Mm.
Utajua jinsi utakavyokuwa ukipita hapa, nitakusudia kutenda mabaya, huko nitakusudia kutenda mazuri.
Mm.
Neno la Mungu linakuwa ni kioo na mwangaza tunapokuwa tukipita, hata maongezo yetu, hata mawasiliano yetu katika jamii, tutakuwa sasa tumeonekana picha tofauti kabisa, kama Waberoya walivyoenda wakayachambua.
Mm. Mhm. Mhm.
Na maana mnajua zile jamii zilizokuwa karibu na wale watu zilinufaika, kwa sababu kila siku walikuwa wanasoma.
Mm. Mhm.
Nasi tukisoma hili neno la Mungu, hata jamii ambazo ziko karibu na sisi watanufaika.
Mhm. Amina. Sasa mwalimu, tunagundua kwamba maandiko kama kanuni inayotawala inatusaidia sana kama ilivyowasaidia Waberoya, na katika kila siku tunaweza kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yetu dhidi ya tamaduni.
Ndiyo.
Na kile ambacho naomba tu kujiuliza, je, tutajiwekaje tayari ili kulipokea hili neno la Bwana litawale katika maisha? Mwalimu Bora.
Nafikiri yafaa tuone kuwa sisi kila wakati, kwa sababu neno la Mungu ni neno ambalo li hai, vile tulisema katika Waebrania 4:12.
Mm. Mm. Mhm.
Yafaa tukubali Roho Mtakatifu ambaye aliongoza neno likaandikwa, aweze kuipambanua, aweze kutufunulia neno hilo, kwa sababu katika fikra zetu, katika akili zetu hatuwezi elewa hili neno, na ndipo Roho Mtakatifu akitufungulia hili neno litakuwa hai ndani yetu likituongoza.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ndipo hata Waberoya waliposoma waliweza kuamini, kumaanisha neno hili ama imani yetu lazima iwe na msingi katika neno la Mungu.
Mhm. Hao, amina.
Yes.
Hasa ni kweli walimu, neno hili linastahili kuwa ndilo kanuni ambayo itatuongoza katika masuala ya kiroho. Na ninajiuliza tu, tumekuwa tukitafakari hili neno la Mungu. Ukisoma kitabu kile cha waraka wa pili wa Timotheo 2 mstari wake wa 16, nitanukuu tu kwa haraka, ambayo inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Ili haya maandiko yote yenye pumzi ya Mungu yanafaa kwa mambo kadha wa kadha. Anazidi kusema kwamba hakuna unabii ambao katika maandiko uliokuja kutokana na ufasiri au wa nabii fulani tu. Yaani mtu aliamua anaweza kufasiri mambo haya, lakini watu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hiyo ni Petero wa pili 1:20 na 21. Sasa ninaomba tu kuuliza Mwalimu Jeremy, ukiangalia Timotheo anazungumza masuala ya maandiko matakatifu, ukija Petero bado anazungumzia masuala haya. Je, kuna umoja wa maandiko sehemu uliyoiangalia?
Kabisa. Asante mwelekezi.
Mm.
Nasema kuwa Timotheo anapokuwa akizungumzia kuwa ni pumzi ya Mungu, alafu Peter au Petero anapokuwa akisema kuwa yani yale maneno yaliandikwa akiongozwa na Mungu, inamaanisha kuwa Mungu yule yule aliyemwongoza Musa kuweza kuandika vitabu vya Torati kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, yule aliongoza wakati ule wa Waamuzi, yule aliongoza mpaka kitabu cha Zaburi, ukija mpaka kitabu cha Ufunuo, ni yule Roho yule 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 ambaye aliongoza.
Mm. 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 Mhm. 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 Mm.
Ndio maana maneno haya yana uwiano. Yaani ukisoma fungu hili linakuletea maana hii na unapata maana ni moja.
Mhm.
Na tunaambiwa kwa hakuna mwanaume mwanadamu yote aliongeza neno lake hapa.
Mhm. Mhm.
Kama angeliongeza basi tungepata maneno haya hayana ule uwiano, hayafanani.
Mm.
Ni pumzi ya Mungu ndio iliongoza waandishi wote, ingawa waliandika kwa vipindi tofauti tofauti, lakini waliandika wakiwa na lengo moja likimlenga Kristo.
Mm. Amina.
Amina.
Sasa mwalimu bora, umuhimu wa umoja wa maandiko ulisaidiaje kanisa?
Yes. Nafikiri vile mwalimu Jeremy ameelezea, maandiko haya yote yako na umoja kwa sababu yaliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ndipo unaposoma haya hii unalinganisha na aya nyingine, unapata kuna ile tunaita uwiano.
Mhm. Mhm.
Na Biblia kama a whole, the whole scripture, it talks about salvation.
Mhm. Aha.
That is the theme of the whole Bible.
Wokovu wa mwanadamu. Mm.
Kwa hivyo umoja wa maandiko inasaidia Mkristo kwa sababu tunapokuwa kama Wakristo, kumbuka Yesu alisema sisi lazima tuwe kitu kimoja kama yeye na Baba yake alivyo kitu kimoja.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Kimoja. Mm.
Na jambo ambalo litatuunganisha ni maandiko, kwa sababu tuelewe vizuri, kila mtu ako na hali yake, kila mtu ni tofauti, na tunapokuja kama mwili wa Kristo, kile kitatuunganisha tu tuwe kitu kimoja na tuwe kitu kimoja na mbingu pia ni maandiko.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Asante.
Yes.
Kabla tuende mapumziko mafupi tu, ningependa uweze kujua kwamba huu umoja wa maandiko umesaidia kanisa kutofautisha kweli na uongo. Unajua, katika Biblia laiti isingelikuwa na umoja, shetani anapomjia Hawa anamwambia ni kweli ati Mungu alisema hivi. Sasa maandiko pia yanajibu pale, hayakusema hivyo. Tunarudi pale tunathibitisha kwamba kauli mbiu ya Mungu ilikuwa hii. Kwa hiyo uongo na ukweli unaweza kutofautishwa, na kanisa limetia misingi kwa sababu ya umoja wa maandiko haya. Jamani, iweze kusema kwamba yule mwovu ameleta uongo mkuu katika ulimwengu huu ambao unaitwa vita kuu, na laiti umoja wa maandiko usingekuwa, hata leo hatungejua ukweli. Na vile vile kukataa uasi wa kidini. Unajua masuala ya unabii yanatueleza wazi kwa sababu ya umoja wa maandiko. Sasa dini linaweza kuwa asi. Wewe unaweza kusimama baada ya kulisoma andiko ukajua, oh, huu ndio uasi na huu ndio uliokuwa ukweli. Kwa hiyo umoja wa maandiko unajenga sana kanisa. Niweze kukupa nafasi tu ya dakika moja, Mwalimu Jeremy, kuuliza tu swali kwamba je, hawa waandishi wa Agano Jipya walinukuu maandiko ya Agano ya Kale. Je, kuna umoja unaodhihirishwa pale?
Kabisa.
Mm.
Unapoangalia kitabu cha Warumi 3 fungu la 10 hadi 18, unaona Paulo anatumia nukuu ya maandiko kutoka Mhubiri 7 fungu la 20.
Mhm. Eh. Mhm.
Ukisoma katika Warumi hiyo 3:10 hadi 18 anasema hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na pia ukiangalia kitabu cha Mhubiri 7 fungu la 20 inasema hakuna atendaye haki wala hakuna aliye mwema.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unaona kuna ulinganifu pale kutoka katika Agano la Na Agano Jipya.
Mm.
Na tunaambiwa hivi, mwandishi huyu wa lesoni anasema kuwa Agano la Kale liliweza kuangalia Agano Jipya. Agano la Kale ndio msingi hasa kwa kuweza Mungu Agano Jipya kuweza kusimama na kuhakikisha yale maneno ambayo yalitabiriwa Agano la Kale yanatimia katika Agano Jipya. Unapoangalia kitabu cha Warumi 3:10 hadi 18, Paulo anatumia nukuu ya maandiko katika Mhubiri 7:20 akisema hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna mtafutaye, hakuna mwema. Sawa sawa na Sulemani anapokuwa akizungumza hivyo. Alafu na tunaambiwa kwa hivi, waandishi wa Biblia hawa waliyachukulia maandiko kwa kuwa kitu kizima kisichoweza kutenganishwa, ambapo unapata Agano la Kale lilikuwa na Agano Jipya yanashikana maagano.
Na Agano Jipya.
Unapata kile ambacho kilifasiriwa kutoka, kilitabiriwa kutoka Agano la Kale kinakuja kutimika katika Agano Jipya.
Agano Jipya.
Kwa hivyo msingi halisi wa Agano Jipya ni Agano la Kale, na yale ambayo yalitokana na Agano la Kale, kama Agano Jipya lingefeli kutimiza, basi yale yasingetimia. Tunaambiwa kwa hapa maneno haya yote yanaangazia mwongozo wa Mungu kupata ukombozi wa mwanadamu.
Asante. Kwa hivyo umoja wa maandiko unamaanisha tota scriptura, yaani Biblia nzima kwa jumla ndiyo itakayotuongoza. Asante sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kipindi hiki tunaenda pumziko fupi, usiende mbali, tunarejea muda si kitambo.
Soma, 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 soma Biblia. Soma, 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 soma kitabu takatifu. Soma, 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 soma Biblia. Soma, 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 soma kitabu takatifu. Soma kitabu chake Mungu, Biblia takatifu, utapata ufahamu na utapata mwongozo. Biblia ni ramani yake Mungu. Biblia ni ramani yake Mungu. Soma kitabu chake Mungu, Biblia takatifu, utapata ufahamu na utapata mwongozo. Biblia ni ramani yake Mungu. Biblia ni ramani yake Mungu. Neno lako Bwana safi, neno lako Bwana taa, neno lako Bwana mwanga katika njia zetu. Neno lako Bwana safi, neno lako Bwana taa, neno lako Bwana mwanga katika njia zetu. Neno lako Bwana safi, neno lako Bwana taa, neno lako Bwana mwanga katika njia zetu. Neno lako Bwana safi, neno lako Bwana taa, neno lako Bwana mwanga katika njia zetu. Neno la Mungu tamu sana, linafariji moyo. Neno hilo lina nguvu na tena linafundisha. Biblia ni ramani yake Mungu. Biblia ni ramani yake Mungu. Neno la Mungu tamu sana, linafariji moyo. Neno hilo lina nguvu na tena linafundisha. Biblia Ramani yake Mungu. Biblia ni ramani yake Mungu. Neno lako Bwana safi, neno lako Bwana taa, neno lako Bwana mwanga katika njia zetu. Neno lako Bwana safi, neno lako Bwana taa, neno lako Bwana mwanga katika njia zetu. Neno lako Bwana safi, neno lako Bwana taa, neno lako Bwana mwanga katika njia zetu. Neno lako Bwana safi, neno lako Bwana taa, neno lako Bwana mwanga katika njia zetu. Soma, soma, ndugu, soma, soma Biblia. Soma, soma, ndugu, soma, soma kitabu takatifu. Soma, soma, ndugu, soma, soma Biblia. Soma, soma, ndugu, soma, soma kitabu takatifu.
Karibu tena mpenzi, tunapoendelea kuangalia maandiko pekee, yaani Tota Scriptura. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko tuligundua kwamba Agano Jipya, Agano la Kale, vyote vinaoana. Ndio maana ya umoja wa maandiko. Sasa tuweze kuangalia Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anazungumza na Mafarisayo, anazungumza na watu wengi tu. Unaposoma Mathayo, kitabu cha Mathayo 21 aya ya 42, Yesu bado anawauliza, je, hamkusoma ilivyoandikwa, jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni? Bado anazidi kuwauliza Mathayo hiyo 12 aya ya 3 na aya ya 5, je, hamkusoma ilivyoandikwa Daudi alivyoingia hekaluni na kula mikate? Sasa bado Yesu anawauliza, je, hamkusoma? Ina maana kwamba maandiko haya yalikuwa yameandikwa. Ili tuweze kuelewa uwazi wa maandiko, Mwalimu Shadrack, hebu tupe tu huu uwazi ulijidhihirisha namna gani katika maisha ya Yesu, wanafunzi wake na wale Mafarisayo.
Kwa hivyo asante mwalimu, vile umeshasema Biblia ni wazi kabisa, kwa sababu tunapoelewa maana ya kwa nini Biblia iliandikwa, iliandikwa kwa ajili yetu.
Aha.
Kwa hivyo ni wazi kabisa kiwango kwamba hata watoto ama watu wazima, yeyote yule angependa kujisomea ataweza kuelewa.
Ya, mwalimu, umezungumzia kwamba watoto wanaweza kuelewa. Labda tu niweze kukurejesha. Ukisoma Waefeso 6 aya ya kwanza, ni nukuu tu ambayo inaleta habari njema kwa watoto. Enyi watoto fanyeni nini? Watiini wazazi wenu.
Watiini wazazi wenu.
Hii ndiyo amri ya kwanza iliyo na ahadi.
Ahadi
Mara mnafanya vyema. Kwa hivyo, hebu niulize mtoto aliyeko kule nyumbani, ni vigumu kumtii mzazi? Hili linawezekana. Yaani Biblia iko wazi tu kwa watoto hawa. Bado anasema tu, ewe mzazi, ukamlee mtoto kwa njia ifanyayo namna gani?
Ipasayo.
Ukisoma kitabu cha Mithali ile 6 na kuendelea. Kwa hivyo kumbe iko wazi tu kwa watoto, mwalimu.
kabisa kabisa.
Endelea.
Kwa hivyo yule yeyote ambaye angependa kuelewa Biblia hahitaji mtu ama aweze kutafsiriwa. Anaweza kuchukua ile Biblia kupitia kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu akasoma, na iko wazi vile umesema, kama Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Ehe.
Ni wazi kabisa. Kwa hivyo katika vile Biblia iliandikwa, hakuna jambo lolote ambalo limejificha. Kuna maandiko mengine yanahitaji wakati ili uweze kuyapambanua, lakini mengi na mwisho ya yote, maandiko yote ni wazi kwetu.
Asante Mwalimu Jeremy.
Naam.
Sasa si viongozi peke yao tu ndio wanastahili kuwa na Biblia, angalau wachungaji, wazee wa makanisa, alafu wanatusomea sisi Ili tuelewe kule nyumbani, au vipi?
Biblia iko wazi, mwelekezi.
Mm. Mhm.
Biblia iko wazi kwa kila mtu.
Mhm.
Ndio tunaambiwa kuwa kuna Waprotestanti na kuna Katoliki.
Mhm. Mhm.
Kuna watu ambao wana imani, yani wana mila na pia tamaduni zinazowatawala zimeingia katika akili zao, wakasema kuwa huyu ndio tumemteua atakayesimama.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wanakuja kanisani wametulia, yule kiongozi ndiye amepatiwa mamlaka ya kufungua Biblia kuweza kusoma.
Mm. Mm. Mm.
Hawawezi wakafungua kama Waberoya tuliowaona, wanaenda wanafungua, wanayachambua, wanachambua, wanahakikisha kuwa kile Paulo na Sila alichowafundisha ni kweli.
Mhm. Mhm. Mm.
Wao pale wanapoyapokea yale mafundisho wanajua wamesema kweli, hata wakipotoshwa.
Mm. Mhm.
Lakini tunapoambiwa hivi, uwazi wa maandiko umepatiwa kila mtu.
Mhm.
Ninapoangalia hivi katika muktadha wa mwandishi vile anasema hivi, ningependa niweze kusoma.
Mhm. Mhm. Nukuu mwalimu.
Hakuna kuambua ngozi ya maana halisi ili kufikia kwenye nyama ya maana ficha ambayo ni wale tu walioteuliwa wanaweza kufunua.
Mhm. Mm. Mhm.
Biblia haisemi hivyo. Biblia iko wazi kwa kila mtu, kwa sababu ndio maana tukija kanisani kila mtu ana Biblia yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhubiri anapokuwa akisimama pale mbele akiweza kutaja yale mafungu, sisi tuko radhi kuweza kufungua ili kuthibitisha kweli mhubiri haya anayofundisha ni kweli, na tukiyafunua tunashikamana na yeye, ndio nasema kuwa tunakuwa kitu kimoja, kile tusema toto scriptura.
Mm. Mhm. Mhm. Ah, aha. Scriptura. Asante. Kwa hivyo ni muhimu sana wewe mtumishi na wewe muumini uweze kuwa na Biblia ili angalau ukachambue chambue na kuielewa mwenyewe. Mwalimu, katika hali ya kuangalia Biblia hii inategemea mambo matatu. Hebu tupe habari.
Kwa hivyo ili kuweza kuelewa Biblia vizuri, tunajua kuwa vile Biblia iliandikwa, lugha iliyotumika ni wazi kabisa.
Mm. Mhm. Mhm. Kwa hivyo ni lugha ya kawaida ya kueleweka. Ehe.
Yes, ni lugha ya kawaida.
Mhm.
Jambo la pili, maneno yaliyotumika.
Mhm.
Maneno yaliyotumika ni ya wazi kabisa, sio maneno ambayo yamefichwa.
Mhm. Mm. Mm.
Na jambo la tatu ni ile the sense, maana ambayo inakusudiwa ni ya wazi kabisa.
Mhm. Maana. Ehe. Mhm.
Kwa hivyo katika hayo mambo matatu, kweli maandiko ni wazi kwetu.
Mhm. Mhm. Asante. Sasa kumbe mambo hayo yanadhihirisha kwamba Biblia iko wazi kwetu, na ujue kwamba kusudi kubwa la Biblia hii ni gani jamani, mwalimu Jeremy?
Kusudi kubwa la Biblia hii ni kuweza kuwaokoa walioanguka kutoka dhambi.
Mm. Mhm. Mhm.
Kusudi lingine ni kupambanua mambo yaliyo ya kweli na ya uongo, kutuweka sawa kabisa ili kuweza kujua.
Mhm. Mm. Aha. Mhm.
Na ningependa kutoa mfano.
Mhm.
Unapoangalia kile ambacho ukisoma kitabu cha Mwanzo 3, shetani anapokuja kwa Hawa anasema eti ndivyo Mungu alivyosema, lakini Biblia haisemi.
Ehe. Mm. Mm. Ehe.
Kwa hivyo unapokuwa ukisoma Biblia, shetani anapokuja kwako kwa yale majaribu kama yale ya Hawa, basi Biblia itakwambia huyu ni mjaribu, ananidanganya wala anataka kunipotosha.
Haisemi hivyo. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kusudi kubwa la Biblia ni kutuongoza kujua tabia za Mungu na kutuelekeza katika kweli ili tuweze kupata ule ukombozi.
Mhm. Mm. Asante. Kwa hivyo Mwalimu Bora, wacha nikusomee tu kitabu hiki cha waraka wa pili wa Timotheo 3 aya ya 15. Inasema hivi: na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Sasa hapa Paulo anamwambia Timotheo umuhimu wa maandiko yaliyo wazi. Haya maandiko yameandikiwa wazee tu au pia hata watoto? Yaani kutilia tu mkazo ya yale mwalimu amesema.
Naamini sisi wote kama wanadamu tunahitaji wokovu kutokea watoto, watu wazima na hata wazee.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo Biblia kwa hakika imeandikiwa kila mmoja, imeandikiwa mwanadamu yeyote, na kwa hivyo yafaa tuweze kujisomea.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na ndipo hata katika Agano la Kale
Mhm.
Iliweza kuamrishwa kuwa watoto wetu tuwafundishe maandiko tunapoketi, tunapolala, tunapotembea.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo yamaanisha hata watoto pia wameweza
Mhm. Kwa hiyo hata sasa mambo ya korona yamesababisha ukae nyumbani upate nafasi ya kuwafundisha watoto, si ni kweli?
hakika.
Angalau walimu shuleni wamepata pumziko kidogo tu. Sasa uweze kujua kwamba anasema tangu utoto wako ili ipate kukuhekimisha upate wokovu. Kwa hivyo Biblia i wazi, itamwelekeza mtoto katika wokovu. Anapokuwa mtu mzima hataiacha, maana ataendelea na wokovu huo. Sasa Mwalimu Jeremy, katika hali tu ya kumalizia malizia, tunaomba kusema hivi: kusudi kubwa la Biblia au Sola Scriptura ni kudhihirisha mpango wa Mungu wa ukombozi kwa dunia iliyoanguka, kwa mwanadamu aliyeanguka.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo, kumbe Biblia inatuonyesha kule tulikoingia dhambini na mpango wa wokovu, Yesu Kristo kuja kutuokoa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa yawezekana nimesoma Biblia na sijaelewa. Sasa nitafanya namna gani? Haya maandiko sinaweza kutafuta dictionary, Mwalimu Jeremy. Naweza kutafuta vitabu vilivyoandikwa na mwalimu bora angalau vinisaidie kuelewa Biblia ama namna gani?
Kwa hiyo Biblia si kama kamusi, Biblia si kama fasihi ile tulisoma vitabu vya Siku Njema, Kusadikika, Kufirikika, Siku Zangu Baada ya Miaka 50, Sade, bado.
Uh-huh. Mm. Mm. Lakini hujafika 50 eh. Eh.
Yaani Biblia ina mwongozo thabiti.
Eh. Mhm.
Biblia yenyewe inajifafanua.
Mhm.
Ukisoma fungu likushinde, kwanza kwa mfano fungu, wacha nisome kitabu cha Warumi 15 aya 4, 15 aya 4.
Mm. Mhm. Mhm. Tupe mfano mwalimu. Aya yake ya 4. Aha. Soma mwalimu kwa haraka.
Wacha nisome ili tuweze kujua anamaanisha nini Paulo.
Aha.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Oh, yale yaliyoandikwa.
Unaona, yaliandikwa
Oh, yaliandikwa kwa faida ya kutufundisha sisi mwalimu.
kutufundisha sisi, na alafu tuwe na subira sisi na tuwe na faraja.
Ehe. Mhm. Mm.
Maandiko hayo yatupatie, yani yatupatie mwelekeo wa kuwa na matumaini, yaani siku moja Kristo atafanya nini?
Mhm. Yeah.
Atarejea.
Mm.
Alafu unaposoma fungu hili na alafu kama hujalielewa, lazima utaenda katika sura ya kwanza, kama ni mtiririko, unaona, utasoma mwandishi huyu alimaanisha nini kufikia hapa, kama fungu limekushinda.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Alafu pia uweze ukasoma fungu moja ukatulia, hautaweza kuelewa. Lazima utafute mafungu mengine yatakayokujengea mada ili uweze ukaelewa ni kitu gani ambacho mwandishi huyu alichomaanisha.
Mm. Yajenge hiyo hoja.
Ndio maana nasema maandiko hufafanua maandiko.
Mhm. Asante mwalimu bora.
Yes.
Ukisoma Luka 24, hii ni habari tulioisoma juma lililopita, lakini ukiendelea sana utakutana na mambo Yesu anarejelea maandiko. Anasema ukisoma aya 27, akaanza kutoka Musa na manabii akawafunulia maandiko yote. Hawa ni Kleofasi na yule mwanafunzi wakielekea Emmaus. Sasa hebu tupe habari, maandiko ufasiri maandiko vipi katika muktadha huu ambao Yesu anawafunulia wanafunzi hao?
Kwa hivyo vile tulivyoanza hapa nyuma kidogo tuliweza kusema Agano la Jipya inapambanua mambo yaliyoandikwa katika Agano la Kale.
Mhm. Mm. Mhm. Ya Agano la Kale. Ehe.
Kwa hivyo unapoona hapa Yesu anajaribu kuwaeleza mambo ambayo Musa na manabii walikuwa wameshasema.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kama wangekuwa wamelisoma wangeelewa, kwa sababu Yesu alikuja kutimiza yale mambo ambayo yalikuwa wameandikwa.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo tunapozingatia
Mm. Mm.
mambo hayo, tunajua kuwa hakuna jambo ambalo Biblia linaandika ambayo haijafunuliwa.
Mhm. Mm.
Kila jambo limefunuliwa. Kwa hivyo tunaposoma tunaweza kuelewa kuwa andiko hili linaelezea ama linafafanua andiko fulani.
Mhm. Asante mwalimu. Sasa kumbe kile ambacho tunajifundisha sehemu hiyo, Mwalimu Jeremy, ni kwamba Yesu anatumia maandiko kufasiri maandiko.
Naam. Naam.
Hapa tuko Agano Jipya, anatumia Agano la Kale kudhihirisha kwamba maandiko hayo yote, ukisoma aya ya 44 Na 45 ya hiyo Luka 24 anasema maandiko hayo yote ndiyo yanayonishuhudia mimi.
Naam. Na kale. Mimi.
Oh, kumbe kwa hivyo mambo ya Agano la Kale yalikuwa yanamshuhudia Yesu.
Yalikuwa yanamlenga Kristo. Kwa sababu ukiangalia kwanza mwanzo, yule kondoo alichinjwa, wanadamu wakavalishwa ngozi, yalikuwa analenga nani? Kristo msalabani. Kwa hivyo unaangalia Musa mwenyewe alionyeshwa, anazungumzia juu ya Musa. Ukija katika vitabu vya Waamuzi, vitabu vya Zaburi, vyote vinalenga nani? Kristo.
Kristo.
Ndio maana Kristo anawakumbusha wakina Cleophas kuwa hamkusoma. Hamkusoma haya. Maana tunaambia maandishi anatuambia vizuri kwa maandiko yanafichua siri ambayo hatungeweza kujua na kuleta mwanga zaidi na kuleta maana yake katika lile fungu ambalo tumelisoma. Ukisoma fungu hili alafu rejee katika Agano la Kale, litakufafanulia vizuri, likupatie picha halisi ya hili fungu. Kristo anapoleta hivi, anapoleta maandishi, anatuletea, anatufafanulia, anatuletea picha halisi ya kuweza kuangalia Biblia Agano la Kale inafunuliwa Agano Jipya. Agano Jipya, ukishindwa Agano Jipya, angalia Agano la Kale. Kwa hivyo Biblia yenyewe inajifafanua yenyewe, maandiko yanajifafanua yenyewe. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Mungu ametuficha sisi wanadamu.
Asante. Kwa hivyo anasema kwamba Yesu akawafunulia maandiko na pia akawafunua akili zao wakapata kuelewa.
Sawa. Naam.
O mwalimu bora. Kwa hivyo ina maana kwamba pasipo Yesu Kristo au Roho Mtakatifu hatuwezi elewa Biblia.
Hakika hatuwezi kuelewa kwa sababu jinsi tutakavyo tafsiri hiyo Biblia. Kumbuka kuwa ni Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuongoza kuweza kuelewa fungu fulani ama mada, kwa sababu tumesema tunaposoma Biblia tuone mada kuu, ile inaitwa kwa Kiingereza the bigger picture, the theme, na ndipo tunapoangalia mafungu mengine tuweze kuchambua ama kutafsiri ikilingana na mada kuu.
Ndiyo.
Kwa hivyo tunahitaji Yesu ama Roho Mtakatifu ambaye ni mwakilishi wa Yesu duniani sasa hivi aweze kutuchambulia na kutuongoza.
Asante mwalimu. Sasa ili tuweze kuelewa Biblia hii, najua kuna mafundisho mengi ambayo yanakanganya. Kwa mfano, fundisho la hali ya wafu. Watu wengi husema wafu, aliyelala ananiangalia, aliyelala anatuombea, aliyelala anataka chakula. Yaani kuna tamaduni za ajabu ajabu. Wanasoma fungu moja katika Biblia alafu wanazama nalo. Sasa tutaelewaje, Mwalimu Jeni? Labda ukisoma Isaia 28 mstari wake wa 10 ambayo inasema hivi: huku kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Sasa Mwalimu Jeremy, hebu tupe habari.
Kuna fungu ambalo limenipotea kidogo ambalo Kristo anasema kuwa yeye alikuwa baba wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, lakini yeye si baba wa wafu.
Lisipotee, maana muda unakwenda, tuna
Unaona, ni baba wa walio hai. Unaona? Alafu tunapoangalia katika kitabu cha Mhubiri 9:5 nasema, kwa maana wewe unajua utakufa, lakini wale waliokufa hawana ushirika wala mawasiliano yote na walio hai.
Utakufa.
Kwa hivyo tunapokuwa na zile imani kuwa huyu ananitazama, maana niona hizo ni tamaduni zile tulisema zimeletwa katika Ukristo zikawa ni msingi na kanuni zinazoongoza baadhi ya makanisa. Lakini Mkristo halisi ambaye anashikilia Biblia anajua kuwa Mungu wetu ni Mungu aliye hai, mimi na wewe ambaye tunapumua na tunatafuta kumtafuta kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo katika wafu, mambo ya wafu, Biblia inajifunua vizuri yenyewe, inakufafanulia vizuri kuwa wale ambao wamekufa hawana ushirika wote na walio hai.
Kwa hiyo Biblia ni mfafanuzi wake mwenyewe, andiko lilinganishwe na andiko.
Andiko.
Mwalimu, labda una kitu cha kuongezea sehemu hiyo?
Hakika mwalimu, sina cha kuongezea isipokuwa tuweze kuelewa tu kutafsiri. Wacha Biblia iweze kujitafsiri, iweze kujifunua, kwa sababu Biblia yenyewe ni ufunuo wa Mungu kwa wanadamu. Kwa hivyo tusipokubali Biblia iweze Funua kwetu, tunaweza kuingia kile tunaita error katika kutafsiri Biblia.
Mm. Mm. Asante. Sasa kuna maneno mawili muhimu, Mwalimu Jeremy, ambao ni muhimu sana katika hali ya kujifunza Biblia.
Naam.
Labda mimi siwezi kuielewa sana, nitafanyeje? Anasema neno hili uaminifu na maombi.
Kile ambacho ningependa kusema mwelekezi kuwa ndiyo tunastahili kuwa na lugha ya asilia ambayo ni Kigiriki na pia Kiebrania ili kuweza kuelewa maandiko vile yanavyosema.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ndiyo ni msingi hasa kwetu sisi kuweza kupata hizo lugha mbili ili kuelewa Biblia, lakini la muhimu ni kuwa na uaminifu na maombi.
Mm. Mm. Mhm.
Tukiwa katika hali ya kuomba, basi tutakapokuwa tukisoma hili neno tutakuwa na mtizamo wa unyenyekevu na utii, na hakika utazaa matunda ambayo yatatuwezesha kuweza kusoma na kufahamu maandiko.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Aha, asante. Kumbe katika hali ya kusoma maandiko tunastahili kuzaa matunda, mwalimu bora. Na hiyo ni muhimu kwa muumini kwamba ili uweze kuzaa matunda lazima udumu katika uaminifu wa kweli na katika maombi. Hasa ndio wapo waandishi wengi wa Biblia. Hivi juzi nimeona mzee mmoja kutoka sehemu za kule Western ameandika Biblia ambayo ina chapters sijui 70 na ngapi. Ana Biblia yake mwenyewe, anasema yeye ni nabii wa watu wa Luhya huko. Na kuna wengi tu walioandika Biblia zao akina Jehovah Wanyonyi, labda hata wewe unayenisikiliza umeandika yako, sina habari.
Kina Jehovah Wanyonyi.
Sasa mwalimu bora, tunapoangalia Total Scriptura, tuna dhana mbalimbali kuhusiana na Biblia na mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Dada Ellen White. Hebu tuelezee tu kwa kifupi habari za mambo hayo.
Asante mwalimu. Vile tunavyojua, Dada Ellen White alikuwa nabii katika kanisa letu la Kiadventista na ni mtumishi wa Mungu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Aliweza kujaliwa kipawa na akaandika vitabu vingi, lakini ningependa tuweze kuelewa kwa wazi kabisa kuwa alipoandika hayo maandiko ama vitabu, aliweza kusema Biblia ndiyo iliyokuwa msingi wa maandiko yote.
Mhm. Kweli? Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na hiyo tunapata katika, ningependa kunukuu katika kitabu chake moja, Great Controversy, inaitwa Vita Kuu, ukurasa wa 595.
Mm. Mhm. Mhm. Soma mwalimu.
White aliweza kusema kuwa yeye
Mhm. Mhm.
amesema kuwa Biblia ndiyo the highest authority and the ultimate norm and standard for all doctrines, faith and practice.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo yeye mwenyewe aliweza kusema Biblia ndiyo ambayo iko na authority.
Mhm. Mm. Mhm.
Na pia katika nukuu nyingine aliweza kusema kuwa vitabu ambayo aliandika ilikuwa ni kama nuru ndogo kutuongoza kwa nuru kubwa ambayo ndiyo Biblia.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hakuna wakati ambapo maandishi yake yataweza kusubstitute Biblia.
Mhm. Mhm. Ah.
Kwa hivyo maandiko yake ilikuwa tu kuweza kupambanua Biblia, lakini haikuweza kusubstitute Biblia.
Mhm. Asante. Sasa mwalimu Jeremy, mara nyingi tunapozungumzia Sola Scriptura, yaani maandiko pekee, kuna mambo mawili ambayo lazima Waadventista wakabiliwe nayo ulimwengu mzima.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza ni Sabato.
Kabisa. Sabato.
Jambo la pili, Ellen White. Haya mambo mawili lazima, na mwalimu ameelezea tu wazi kwamba Dada White alikuwa mmoja wa nabii aliyevuviwa na Mwenyezi Mungu kuleta maandiko ambayo ni nuru ndogo kulingana na jinsi alivyoeleza.
Kabisa. Naam. Naam.
Sasa kwa nini aliandika haya maandiko? Wacha nikupee nukuu alafu uelezee.
Kabisa.
Ukisoma kitabu cha kinaitwa Testimonies for the Church, kitengo cha pili aya yake ya 605 anasema hivi: ninyi, yaani mimi pamoja na wewe, ninyi hamyajui maandiko. Kama mngefanya neno la Mungu kuwa somo lenu, mkiwa na shauku ya kufikia kiwango cha Biblia na kupata ukamilifu wa Kikristo, msingehitaji shuhuda. Ni kwa sababu mmepuuzia kuzoea kitabu cha Mungu kilichovuviwa, ndiyo sababu ametafuta kuwafikia kwa shuhuda sahili Sahili za moja kwa moja. Mwalimu, tuende kazi.
Kila ambacho Ellen G. White alichokimaanisha hapa, kwanza tumekuwa wavivu kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu tunalisoma juu juu na hatuzingatii sana kile ambacho kimeandikwa humo. Hapa tunapata kuwa Ellen alipoandika hivi na Mungu alipoona tumekuwa wavivu kutosoma, akaleta tena roho yule yule kupitia kwa Ellen White aweze kuleta kuandika vitabu ili kuweze kutupambanulia kabisa, tuweze kurahisishiwa hili neno, kujua Biblia vile inavyofanya nini, inavyosoma. Kwa hivyo tunaposoma hivi kuwa uwiano wa neno la Mungu na vitabu vya Ellen G. White haujakinzana, bali ni fulfillment, yani ni kutimiza yale makusudi ya Mungu ili tuweze kuelewa hili neno. Anapokuwa akiandika hivi, alikuwa anahitaji tuwe na ushuhuda halisi na rahisi wa moja kwa moja. Na ushuhuda wa Kristo ni nini?
Ni roho ya unabii.
Ni roho ya unabii. Na hii ndio Ellen G. White alifanya nini?
Alikuwa anaeleza.
Aliandika tuweze kujua mapenzi ya Mungu ni yapi na kuzishika amri 10 za nini? Za Mungu.
Asante. Kuna shuhuda nyingi alizoziandika Mwalimu Bor. Kwa mfano, nakipenda sana kitabu ambacho kinaitwa Vita Kuu. Leo tunakiita Great Hope au Pambano Kuu, Tumaini Kuu.
Pambano oh, great pambano
Kitabu hiki kinaelezea mwanzo au chimbuko la dhambi na hata hatima ya dhambi.
Naam.
Kuna vitabu vingi alivyoviandika. Sasa Mwalimu Bor, labda uweze kumpa mtazamaji mawaidha. Je, anaweza kuvisoma vitabu hivi vya Ellen White? Vinapatikana wapi? Na anaposoma atafanyeje vitabu hivyo pamoja na Biblia?
Kwa hivyo asante mwalimu. Kwa hivyo vile tunavyojua vitabu vya Ellen G. White zinapatikana katika maduka zetu za Adventist Book Centers, na pia tuko na wainjilisti ambao huuza vitabu zake kwa minajili ya yule ambaye angependa kusoma. Kwa hivyo tunaposoma maandiko yake, vile tumeshasisitiza, maandiko ama Biblia iwe ndiyo kiongozi katika kuelewa.
Naam.
Kwa hivyo ituongoze katika Biblia, kwa sababu maandiko yake haikuandikwa ili kuongezea maandiko, ilikuwa kufafanua maandiko.
Aha. Aha.
Na kwa hivyo tunaposoma tujue maandiko ama vitabu vya Ellen G. White ni kutuongoza tu, lakini by the end of the day lazima turudi kwenye Biblia.
Biblia ndiyo inayosema.
Yes.
Asante. Na ili tuweze kurudi kwenye Biblia, tunasoma Isaia 8 mstari wa 20. Je, tunawezaje thibitisha kwamba huyu ni nabii, huyu si nabii, huyu ni kafiri, huyu ni mwongo, mambo kama hayo? Tutathibitishaje? Mwalimu Shaban.
Isaia 8:20 inasema,
Inasema
acha nifungue, inasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka wao hapana asubuhi.
Asante. Kwa hivyo tunaomba unaposoma vitabu hivyo chunguza. Je, wanaenenda kwa sheria tuliyoisoma katika kitabu kitakatifu? Je, wanaenda kwa ushuhuda ambao ni roho ya unabii?
Shuhuda.
Ukiangalia mambo hayo, Yesu akubariki. Sasa ninaomba Mwalimu Jeremy useme maneno yako ya kumalizia.
Nashukuru sana ninapoangalia hicho kitabu ambacho tumekisoma, msingi ni ushuhuda na sheria, ushuhuda na sheria, amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo ambao ni nini? Ni roho ya unabii.
Ya unabii.
Pasipo hivyo vitu viwili hapana asubuhi.
Asante. Mwalimu Bora, hebu maneno yako ya kumalizia ukimpa tumaini mtazamaji.
Asante mwalimu. Vile tulivyoanzia kusema katika Waebrania 4:12, tulisema neno la Mungu li hai na lina nguvu.
Li hai.
Kwa hivyo kama Wakristo tukubali neno la Mungu litutawale, li hai, litubadilishe, na tutakapoelewa neno la Mungu kwa kuzingatia kile tumesema Sola Scriptura na kile tumesema tota
Amina.
Scriptura.
scriptura, tuchukue neno la Mungu hivyo, litaweza Za uzimani.
Asante.
Asante.
Sasa mwisho, mwalimu bora anapotuombea, hebu niruhusu niweze kukupa tumaini hili. Ukiifanya Biblia kuwa chakula chako, mkate wako na kinywaji chako, utakapofanya kanuni zake kuwa msingi wa tabia yako, utajua kwa ubora zaidi jinsi ya kupokea ushauri kutoka kwa Mungu. Ninaliinua neno hili la dhamani mbele zako leo. Usirudie mambo ambayo watu wameyasema, lakini nukuu na kurudia Biblia na kuitafakari. Mungu akubariki. Mwalimu Bora, tufungie kwa ombi.
Amen.
Tupate ombi ili tuweze kumalizia. Baba, tunashukuru kwa sababu umeweza kutuongoza katika somo hili la lesoni. Tumeweza kujifunza kuwa neno lako laweza kutuongoza tunapokubali hili neno liweze kujifunua dhahiri kwetu. Neno lako latosha kutuongoza katika njia ya uzima. Tunaomba kuwa uweze kutubariki, bariki msikilizaji wetu, utusaidie kama Wakristo tuzingatie neno lako la uzima siku zote. Mapenzi yako yafanyike, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante. Tumefika hatima ya kipindi hiki, lakini ibada inaendelea. Tunakukaribisha katika vipindi vingine vyetu. Mungu akubariki.